Naitwa Morara Kebaso. Kwanza kabisa namshukuru Mungu, jana nilipata ajali ya barabarani, lakini niliweza kusurvive na niko sawa. Na leo nataka kuzungumzia watu wa mlima. Nimefanya tour yangu ya mlima, nilianzia Nyeri, nikakuja pande ya Embu, nikaenda pande ya Tharaka Nithi, sijaenda bado Meru na bado sijafika Kirinyaga vizuri na Murang'a. Lakini nataka niwazungumzie watu wa Mount Kenya. Nyinyi wa Kikuyu, wa Meru, wa Embu, wa Tharaka na watu wowote ambao wanaishi ndani ya Mount Kenya ambao nimesahau kwa hiyo list. Nataka mnisikize vizuri. Hii mchezo ambayo inaendelea kati ya Gachagua na William Ruto na Kindiki haiwahusu. It is not about you. Haiwahusu hata kidogo. Si ati wanapigania ni nani atawafanyia kazi vizuri kuliko mwingine. Si ati wanapigania ni nani atawaletea maendeleo kuliko mwingine. Si ati wanawapigania ile miradi ya serikali ambayo imekwama iweze kukwamuliwa. Hawa watu wanapigania pesa yenu. Wameiba mpaka wameanza kupigana wenyewe. Na nyinyi mnawaonea huruma. Mnasema ati Gachagua ni mtoto wetu, ni Mkikuyu, ni wetu, ni mwizi lakini ni wetu, wacha tumtetee. Wacha niwakumbushe nyinyi wa Kikuyu. Mliona wakati Ruto alikuja kwenu akilia mpaka kanisani akisema kwamba Uhuru anampiga. Mkamwonea huruma, sympathy, mkampigia kura za huruma. Mumeona vile Ruto amewafanyia. Nataka niwaambie hivi Wakikuyu na watu wote wa Mount Kenya, Meru, Embu, Mbeere, Tharaka wote. Huruma ni estate. Wacheni kuonea huruma watu ambao kila siku wanawaibia. Walikuwa wapi siku ambayo watu walikuwa wanauawa Githurai? Walikuwa wapi siku ambayo watu walikuwa wanauawa Karatina? Hao watu wamepora kaunti zenu, wamezimaliza. Wamepora national government, wamemaliza.
By the way guys, hii Kenya, okay, Morara Kebaso alikuwa huko Embu na alikuwa kwa mkutano, alikuwa na watu. Na Morara Kebaso alikuwa na Prado. Morara Kebaso akitoka huko kwa mkutano akapatana na ajali, ajali ambayo ilikuwa head on collision na ilikuwa ya, I think huyu jamaa mwenye mnaona hapa alikuwa na drive Prado. That is what Morara Kebaso is saying. So huyu jamaa inasemekana alikuwa kwa mkutano, but my question is, ni nani alichukua hizi picha mbili? And again, Morara Kebaso is trying to tell us ati tumsaidie kupata huyu mtu. But kama huyu mtu alikuwa na gari na wakapata ajali akiwa na Morara Kebaso na huyo mtu akapotea, see, I think number plate is enough. See, they just need to go to NTSA if I'm not wrong. Waende huko kwa hizo manini wakaangaliliwe hii gari ilikuwa ya nani. Ndio sasa we start from there. But lakini Kenya ni ya drama. Yaani mnataka kuniambia kuna watu tu wamejitolea waue wengine? Yaani mtu analipwa tu mapesa mingi aende akaue mtu mwingine. Ama hii ni kipindi Morara Kebaso alipanga tu. Juu guys, ukiangalia Morara Kebaso alikuwa na Prado na huyu jamaa alikuwa na Probox. Na huyu jamaa after wamepata hiyo ajali, gari iliharibika. Si mliona gari iliharibika tu kabisa. Alikimbia akaenda wapi? Mara inasemekana alikuwa mlevi, mara sijui what. Kwani mlevi anaendeshanga gari? But anyway guys, hii Kenya manzi, hii Kenya mimi naona ile maandamano yenye inakuja, sijui kutaenda aje. Alafu guys, you see mtu kama Gachagua alisema ati alitolewa kwa WhatsApp group na Prezo. Hakusema alisema yeye William Ruto sijui nani na nani walikuwa kwa hata ajui WhatsApp group inaitwa aje. Alikuwa anasema walikuwa na page, walikuwa na page. Anauliza ni page ya nini? Anasema page ya WhatsApp group. Sasa tulikuwa hapo kwa WhatsApp group na mimi nikatolewa, walinitoa. Niliona tu nimetolewa ndio nisikue naenda mkutano, ndio nisikue.
Lakini hii Kenya manzi, hii Kenya ah ah. We? Sasa lakini mbona prezo, hii Kenya ni kama ni drama, ni kama ni video. Hmm? Kila siku kama komando. We. By the way guys, hii story ya Morara Kebaso nimeona ameongea akasema vita zenye tunaona za prezo ambaye ni Gachagua na Ruto, ati hizo vita ni wanakosana kwa sababu wamekula mali ya watu kabisa, wamekula mali ya serikali kabisa. Imagine sasa wanasema hivyo. Hey, hey. Naona Morara atatupea mushene yote. Morara Kebaso to the world. Unajua watu wanasema watapigia Morara Kebaso kura 2027, yeye ndio atakuwa prezo wa Kenya. Unajua mimi I don't know much about politics. Nilisikia hajafikisha sijui miaka ya kuwania hiyo kiti ya uprezo. I don't know. I don't know. But for real guys, he is doing much better. He is doing a lot of job. Hata niliona video ingine alikuwa amekasirika akisema ataanza kurudishia watu pesa juu watu wanamuita con, watu wanamfanya nini. Unajua guys, Morara Kebaso anaenda tu kwa ground, anawaonyesha vile pesa zenu zimetumika. Mimi on my side siwezi sema I'm supporting Morara Kebaso ama niseme I'm not supporting Morara Kebaso because me I know nothing about politics and I don't like politics at all at all. Na sitakangi ikiniingia kwa akili kama akina Omosh, kama akina nani, unaona? He, lakini Morara Kebaso manzi, we aogopi kitu. Kwani huyu mwanaume amefanya nini? Alisema alikuwa anauza matunda, alikuwa anauza sijui, alikuwa anafanya kahaya, akasema sijui, yani alielezea akasema yeye ametoka mbali. Eh? Sasa hata nikashindwa, yes umetoka mbali. So we have nothing to do with you ati umetoka mbali. Because guys, at the end of the day, huyo mtu atakuja wadanganya wadanganye, na unaona vile Prezo alisema, oh, huyu ni mtu ametoka mbali, oh, William Ruto ni mtu amekula shida, tukimpea kiti sijui atatufanyia nini. Saa hii ako wapi? Miaka 2 imeisha, ni maandamano dunia mzima ndio inaendelea. Vitu za watu zimeharibiwa, na alikuwa amesema ule mama wa boga, sijui ule kijana wa bodaboda, ako wapi? Ako wapi bwana wa kutenga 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 kutenga? Where is he now? Is now qualified from kutenga to king of sky. Is here either on air ama akidanganya watu. Hmm? Mukinipea kiti mimi 2027 sasa atakuja kutudanganya nini? Lakini maybe Prezo anaweza pita tena. William Ruto, hey, imagine akipita tena sisi kwisha. Kama sai miaka 2 imepita, hakuna kitu imefanya. Kila mtu dunia mzima analia, Kenya mzima kila mtu analia. Hmm? Ruto ameenda kule hata imagine hata airport ndio hiyo inaenda, kila kitu inaenda, ma SGR zinaenda, tutabaki sasa Wakenya, eh? Wakenya tutabaki peke yetu tukitesekea hapa, karibu atuuze. William Ruto, hey, sio mchezo. But anyway guys, maybe he's trying to, you know, it's trying to do something na ni sisi maybe tunampressure. Maybe mimi naona kama tunaweza pea Prezo at least a humble time, tuone kama kila kitu itakuwa sawa. Unajua yeye ndio kichwa, yeye ndio kichwa ya Kenya, yeye ndio amebeba Kenya mzima. Eh? You can't imagine sahii anasikia kichwa yake ni mzito kabisa. Alafu saa zingine sio kugojea Prezo atufanyie hivi. Hmm? Saa zingine let's try to focus. Let's try even to tujitume pia na sisi. Hata sisi tumsaidie. Lakini nahurumia Prezo, imagine akitaka kuuza nini airport ndio huyo anajulikana. Ameenda kule Germany, alikuwa ameenda kufanya mambo na majobs, as in he was there to sign a bilateral agreement. All of a sudden hii story zingine zinakuja ati hey, Lakini hao watu wa Germany walifanya vibaya wakamuexpose manzi. Si hata wangeongea tu na yeye ama waongee tu na kamiti yake. Imagine walikuja kwa mitandao wakatuambia ati hakuna kitu yenye William Ruto amesaina yenye inahusika na bilateral agreement. Wajamani wao wenyewe wakasema wao wako jobless. How comes aki president nilimhurumia. Who does that? Like seriously? But anyway, it's okay. So guys, nyinyi mnaona Morara Kebaso ana kama saa hii ameanza kutafuta, si mnaona anaweza uliwa. So manzi tumuombe. Mimi napenda kila Mkenya, akuwa anafanya maovu, akuwa anafanya mazuri, mi napenda kila mtu. Because at the end of the day, we shall have a judgment day. Judgment day is coming for everyone. So mimi, even me, I'm not perfect. No one is perfect in this planet Earth. No one is perfect in this land of living. Let no one ati akudanganye. So guys, manzi tuombee Morara Kebaso. He is our brother, he is our dad, he is our father-in-law, he is our babu, he is our uncle, he is everything. And guys, don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell.